Polisi mkoani Njombe inamshikilia BALTASAR Sonyonda mwenye umri wa miaka 33, mkazi wa kijiji cha Iwungilo, halmashauri ya mji wa Njombe, kwa tuhuma za kusababisha mauaji ya Mariam Ndindile mwenye umri wa miaka 50 baada ya kuingiza mkono sehemu ya haja kubwa ya mwanamke huyo na kisha kuvuta utumbo uliopelekea kifo chake. Wakati akitoa ripoti ya mwezi mmoja ya utendaji kazi wa jeshi la polisi, kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Mahmudu Banga amesema upelelezi wa awali unaonyesha kuwa mtuhumiwa wa mauaji ya Bi Mariam Ndindile alikuwa akimtaka kimapenzi kwa muda mrefu na kwamba aliamua kutekeleza mauaji hayo baada ya kutokea mgogoro mdogo baina yao walipotoka kilabuni.
Pia jeshi la polisi mkoa wa Njombe linamshikilia Baltazari Sonyonda miaka 33, mkazi wa Uwingiro kwa tuhuma za mauaji ya Mariam Clarence Ndindile miaka 50 yaliyotokea tarehe 18 mwezi wa 11 2024 saa 3:30 usiku. Uchunguzi wa tukio hili ukikamilika, mtuhumiwa atafikishwa mahakamani. Sababu kubwa ya tukio hili ni wivu wa mapenzi. Huyu mtuhumiwa na huyu marehemu si kana kwamba walikuwa na mahusiano ya kimapenzi, ila huyu mtuhumiwa amekuwa mara kwa mara akiwa anamtongoza huyu mama. Maana ukiangalia hata umri wao ni tofauti, mama ana umri mkubwa tofauti na yule. Kwa hiyo kutokana na kuzungushwa kule siku hiyo ya tukio, yeye inaonekana kulikuwa na confrontation, alifanya tukio ambalo sio zuri sana la kuweza kumuingizia mkono katika sehemu za haja kubwa na kuweza kunyofoa kipande cha nini cha utumbo, kitu ambacho ndio kilipelekea mauaji ya hilo tukio. Lakini jeshi la polisi mkoa wa Njombe linamshikilia Neema Nixon Wikechi miaka 21 kwa tuhuma za kumjeruhi vibaya mume wake sehemu za siri kwa kumkata na kitu chenye makali, tukio lililotokea tarehe 25 mwezi wa 11 2024 majira ya saa 11 alfajiri mtaa wa Idundilanga. Majeruhi amepatiwa matibabu na hali yake inaendelea vizuri. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani mara tukio hili litakapojitokeza. Lakini sababu kubwa ya tukio hili ni masuala ya wivu, ugomvi katika familia na masuala mazima ya wivu wa mapenzi, kwa sababu mwanaume ana mwanamke mwingine ambaye anaishi naye.